Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana. Leo Mungu ametupa neema. Tuna topic inasema una agano la umaskini na laana juu yako. Ukiwa kila wakati unaota ndoto hizi sita, usipozivunja ina maana kila wakati utakuwa ni mhanga mkubwa kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, kila wakati unaona upo kwenye kaburi la nyumbani kwako, labda la babu, labda la familia, au ndugu yako alishakufa. Kila wakati unaonana naye au anakuibia au anakushambulia, basi jua kuna agano la kukurudisha nyuma, la kukuzuia, la kuiba. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, na tunaona kabisa Musa alipokufa kwenye Yuda 1:9 shetani anakuja kugombania mwili wake. Kwa hiyo unapoona roho chafu zinakuja kwenye maisha yako, lengo kubwa ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini mbili, unashangaa shamba limekanda au vitu vinanyauka. Unaweza kushangaa shamba lako mazao yamenyauka au hayajastawi au limekanda. Basi Mungu anakuonesha kuna hali ya kukosa mwelekeo, kuna hali mbaya inaendelea kwenye maisha yako ambayo itakupeleka kupoteza baraka zako na mafanikio yako. Lakini tatu, unashangaa unaibiwa ndotoni. Kuibiwa ndotoni, wengine wanaona wanavunjiwa biashara zao, wengine wanaweza kushangaa kuna vitu vingi vinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua Mungu anakuonesha kuna mikono ya adui inayochinja, kuiba na kuharibu. Unaweza kuona unaibiwa nguo, unaibiwa kiti, unaibiwa mtoto, unaibiwa ndege, unaibiwa gari, unaibiwa familia, unaibiwa kitu. Basi Mungu anakuonesha kuna roho ya kupoteza, roho ya umaskini, roho ya kurudisha nyuma imetumwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipoangalia matendo yako ukayabadilisha au ukajitenga na mipango ya adui, kila wakati utakuwa ni mhanga. Lakini kitu cha nne au ndoto ya nne, unashangaa kila wakati unaziniwa ndotoni unapokaribia mafanikio, unapokaribia cheo au unapokaribia kazi kupata faida au unafanya nini. Kila wakati unaona unazini ndotoni, unazini ndotoni. Jua utukufu wako unachukuliwa, neema yako inachukuliwa, kibali chako kinachukuliwa. Na maana yule unayeona unazini naye, jua moja kwa moja anatumika kwenye ulimwengu wa roho kukuibia. Anaweza kuwa ni mwanafamilia, anaweza kuwa ni mtu uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, kwenye uchumba, au anaweza kuwa ni ndugu yako au mzazi wako kabisa au mchungaji wako. Kwa hiyo ukiona hivyo, jua huyo ni agent wa shetani anayeiba utukufu wako. Lakini nne, unashangaa unaziniwa, hiyo tumemaliza. Tano, unashangaa vita kubwa ndotoni ya mizimu. Unashangaa roho kwenye ulimwengu wa roho inapambana na wewe, au watu ambao ni wengi usiowajua wanatoka wapi, unaona wanakushambulia, au wanyama wanakushambulia, au unashangaa kuna roho unapambana nazo lakini hazifi, au unarushiwa mawe. Jua moja kwa moja kuna maadui wamejipanga kupambana na wewe na kutaka kukuangamiza. Lakini sita na mwisho, unaweza kushangaa unaona panya au majoka au mambwa au wadudu wanakushambulia kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua roho za umaskini, roho za kupoteza. Kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya wanaotumwa na shetani kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka shetani anaweza kuwa mwanadamu, shetani anaweza kuwa roho fulani inatumwa, shetani anaweza kuwa maneno machafu au ya laana yanakuja, au mizimu, mashetani na roho za giza zinatumwa kwenye maisha yako. Kwa usipojua ukafahamu ukaelewa namna ya kutembea katika baraka na ushindi na kujua vita ya kiroho, kila wakati utakuwa unarudishwa nyuma. Maisha hapa duniani lazima uwe tayari kupambana. Waefeso 6:10-19 imesema, lakini pia na kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Kwa usikubali kukosa maarifa ya kimungu. Kumbuka Hosea 4:6 inasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, lakini kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa, usiwe kuhani wangu na usiwe na watoto wako nitawakataa. Lakini pia Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, akasema mkikaa kwenye mafundisho yangu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa hiyo mafundisho haya Bwana Yesu nayo kufundisha na sauti ya Roho Mtakatifu, ukijua, ukielewa, ukafahamu, ukachukua hatua, ukamkaribia Mungu, ukajitenga na uovu, utaanza kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.